Mwenyekiti, kamati imetoa mapendekezo. Kamati hii imetoa mapendekezo mazuri, lakini yamepungukiwa uzito. Mimi nilitarajia watuambie hapa baada ya ripoti ya CAG wangapi wamefungwa kwa wizi wa umma.
Ni Mbarikiwa tu ndo aliyefungwa. Naye kafungwa kwa sababu hana kibali cha kumwabudu Mungu. Kafungwa kwa sababu alinyimwa kibali, alinyimwa usajili wa yeye kuendesha huduma yake. Huyo tu ndo aliyefungwa.
Baada ya ripoti hiyo watuambie wangapi wamefukuzwa kazi.
Hakuna, yani hakuna yoyote aliyefukuzwa kazi. Ni sisi tu kikosi kazi ndo ambao tumefukuzwa kanisani, hatutakiwi kumwabudu Mungu eti kwa sababu Mbarikiwa alinyimwa usajili bila kujulisha kwamba sababu za kunyimwa usajili ni nini. Kwa hiyo baada ya Mbarikiwa tu kupelekwa gerezani, basi tu na sisi tukafukuzwa kanisani. Kwa hiyo aliyefukuzwa kazi hayupo, ila tuliofukuzwa kanisani kwa sababu ya kumwabudu Mungu, ili tuache wizi, ili tuache umalaya, ili tuache kuvuta bangi, yani sisi ndo tuliofukuzwa kanisani, lakini waizi hakuna aliyefukuzwa popote.
Na wangapi ambao wana kesi mahakamani mpaka tunapozungumza hapa leo?
Mwenye kesi yupo, mwenye kesi mheshimiwa, mwenye kesi yupo, Mbarikiwa Mwakipesile. Yaani si amewekwa gerezani, lakini sasa hivi pia kuna kesi ile ya pili ile ambayo alilalamika kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyemuulia mwanae aitwaye Wokovu. Baada ya kulalamika, basi Mbarikiwa akafungua kesi, akakataliwa. Alivyokataliwa sasa kufungua ile kesi, wakamgeuzia, akatoa maelezo kama mlalamikaji. Baada ya pale yale maelezo wakayageuza yakawa kesi, na ndo ambayo iko mahakamani hiyo. Huyo ndo aliyefunguliwa kesi. Kwa hiyo kesi iko mahakamani ya pili bado inaendelea na inaunguruma pale, ambayo mashahidi wametoa mashahidi na katika hao mashahidi inasemekana kwa sababu mtoto Mbarikiwa alikuwa ni wa kike, alikuwa ni jinsia ya kike, lakini katika hao mashahidi mheshimiwa wanasema kwamba kuna ushahidi ambao unasema kwamba eti mtoto Mbarikiwa alikuwa ni wa kiume, alikuwa ni jinsia ya kiume, walikuwa wajue eti kama ni mtoto wa kike. Kwa hiyo kesi ipo na inaendelea, kesi ya Mbarikiwa, lakini hawa wengine mimi sijaona, kwa sababu mimi nilikuwa nadhani waheshimiwa huwa wafunguliwi kesi, wanashtakiwaga wapi? Hakimu wao nani? Mwendesha mashtaka wao nani? Mwanasheria wao wa upande wa jamhuri ambao waga wanasimamia nani? Mimi sijaona kokote. Kwa mimi najuaga hawa wenyewe ni mteremko, kisha kuwa huko hata kama wanapiga kisheria au ya wakuiba kisheria. Mimi nilijua wanaibaga kwa mujibu wa sheria. Hii walikuwa wameruka kabisa na sheria, au ndo kama hapa mama amesema kwamba wao wanakula kwa urefu wa kamba zao, au ni mambuzi alikata kamba.
Hii taarifa hatujapewa. Mwenyekiti, ingependeza tupewe hiyo taarifa. Nachopendekeza kwa waheshimiwa wabunge ni kwamba tumekuwa tunajadili mambo ya msingi katika bunge hili, lazima tujue Watanzania wengi wapo nje, sisi tunawawakilisha. Bunge likiahirishwa tarehe 10 Ijumaa ijayo, kila mbunge ataenda jimboni kwake. Mnaweza
Mkipewa na sisi msisahau kuja kuturudishia majibu, ili na sisi tujue kama kweli sheria ni msumeno kama wanavyosema sheria ni msumeno inakata na huku na huku. Lakini sisi wengine hatuoni huko inakokata. Si sheria tunaionaga tu inakata tu upande mmoja wa maskini, wa walala hoi. Ndio maana wanaona kama hapa hiyo sheria yao kwa upande wa Mbarikiwa Mwakipesile, unaona ilikata upande mmoja tu sha wa Mbarikiwa Mwakipesile. Hakuna kuangalia kwamba huyu mtu yuko kwenye harakati za usajili, labda sijui kuna rufaa alikata kwenda kwa waziri, hiyo hamna. Sijui kuna ushahidi ambao wanao wa barua ambazo kwamba anashughulikia usajili na kwenye usajili kuna shida kwao wao wasajili, na hawatoi maelezo kwamba ni kwa nini hawajamsajili, hawatoi hayo maelezo, hawaelezei. Sasa ili tuje tujue kama kweli sheria ni msumeno inakata huku na mje mtuletee tukiona pale na wengine na wenyewe lakini wamehukumiwa na wao wakanyimwa kabisa na faini. Mtaona maajabu sana, maajabu, mtakuwa mmetusurprise kwa kweli. Kuona eti wabunge kabisa hao hapa wamefichuliwa na kesi zinapelekwa mahakamani kabisa. Mtakuwa mmetusurprise sana. Sisi wengine tunajuaga sheria ni msumeno, zinakata kwa kina Mbarikiwa tu upande mmoja, kwa wanaomcha Mungu tu, bila kuwa na sio kwa wanaomcha Mungu, sababu wengi hawana vibali.
Wengi, kuna makanisa mengi hawana vibali, kuna misikiti mingi hawana vibali, yani kuna wengi hawana vibali, lakini sheria imefyeka kwa Mbarikiwa tu, na sisi tunahisi imefyeka kwa Mbarikiwa tu ni kwa sababu alikosoa mkataba wa bandari. Ni kwa sababu ni kama kuna watu walikuwa na maslahi na huo mkataba. Tunasema sheria ni msumeno, inakata upande mmoja tu. Ni kwa sababu imekata upande mmoja tu, tunahisi ni kwa sababu ya lile swala la Ngorongoro, kwa sababu kuna watu wanalia Ngorongoro, watu wanaumia kila leo, wanalalamika kuwa wanahamishwa kwa nguvu, watu wanaumia kwamba wanasainishwa mikataba wakiwa chini ya wanajeshi wana mitutu ya bunduki, watu wanalalamika. Kwa hiyo tunakuwa tunahisi itakuwa ni hayo. Unadhani tu kwamba ni usajili tu kama usajili? Hapana. Kwa hiyo ukituletea labda tutaamini kwamba yeye kweli sheria na ikitokea na bila shaka ikitokea na hisi hapo bungeni wabunge watakaopona sidhani kama wanazidi hata watatu. Watazidi watatu au yani ambao wahusiki kabisa watazidi kweli. Tutaona miujiza mingine, na tukiona wanazidi hapo basi tunasema hey, kumbe Mungu unao watu hata katikati ya mbuzi kuna watu Mungu ambao sisi tunaona wana mapembe, kumbe Mungu unaona kuna watu. Basi tutashukuru na tutamtukuza Mungu na tutaona hey, kweli labda sheria sasa hivi imeanza kufatwa, inafyeka huku na huku, lakini kwa sasa hivi sheria ni kwa kina Mbarikiwa tu, walala hoi na wale wakosoaji. Hao ndio ambao tunaona sheria inanyoka kwao. Kisheria wakati mwingine tunaona hata kisheria kabisa mambo ambayo wanafanyiwa yanagoma. Kwa mfano kama hukumu ya Mbarikiwa kulikuwa na faini pale, lakini kisheria hakuna cha faini, hakuna kwamba faini na kifungu vyote kwa pamoja, hakuna. Mchungaji wa kwanza kufungwa kwa sababu ya kusambaza neno la Mungu, kwa sababu ya kunyimwa kibali. Mheshimiwa Bwana, endeleeni tu, endeleeni, tutakuja kuona huko mbele mtamalizaje. Tutaendelea kuwafuatilia, tutaendelea kuwafuatilia.